Wanafunzi wa jamii ya Waboni ambao familia zao ziliathirika na mashambulizi ya punde zaidi huko Lamu wamepokea msaada kutoka kwa serikali. Hii ni baada ya wanafunzi hao kulalamikia hali ngumu wanayopitia shuleni kutokana na kukosekana kwa lishe sawia na mahitaji mengine. Rahma Rashid ameandaa taarifa ifuatayo.
Bodi ya usimamizi wa ufadhili wa masomo katika kaunti ya Lamu imewasili shule ya msingi ya Bweni Mokowe Arid Zone ili kuweza kupeana kitita cha fedha kwa wanafunzi wa shule ikiwemo wale wanafunzi wa Boni, ambapo juma lililopita iliweza kutoka habari kwamba kutoka runinga Citizen kwamba watoto hao wamefukuzwa kutokana na malimbikizi ya deni. Ni hali ambayo imechochea bodi hii kuwasili shuleni humu na kutoa kitita cha fedha. Pengine moja kwa moja tuweza kuungana nao tu baadhi ya wadau wa bodi hii kutuelezea kuhusiana na fedha hizi.
Twashukuru sana serikali ya kaunti kupitia Gavana Fahim imetuletea cheki ya wanafunzi wetu wa Awer basari 1,260,000.
Kwa nini tulipea kipaumbele hizi secondary? Ni kwa sababu tayari wao walikuwa wamepokea mgao wa 1,540,000. Tukaonelea pia shule zingine zilikuwa ziko kwenye hali mahututi ama hali ngumu, ndo tukaweza kuanza kushughulika na other secondary schools. Ndio leo hii tumeweza kuja pia hapa Mokowe Secondary, ya Mokowe Arid Zone, na tunaelekea Mokowe Secondary pia kwa sababu ya hii shida ya Awer. Hii Arid Zone haiko under county government, wala si jukumu la county government kulipia wanafunzi.
Haswa jamii kama ya Awer, kwa sababu ya shida za usalama kule kwao, naona ilikuwa ni jukumu la serikali ya kitaifa haswa iweze kuwashughulikia kikamilifu hawa watu wa Awer, na sisi kama county government tuweze kutop up yale majukumu mengine, lakini hii naona ni kama jukumu la serikali ya kitaifa, na tunaomba ishirikiane na sisi kuweza kuwaboresha hii jamii ya Awer nao kupata elimu bora kama jamii zingine.
Na ni kama tulivyoweza kusikia kutoka kwa wadau hawa wa bodi kwamba wao kuchelewa kufika shule hii, kwani ndio shule ya msingi ya pekee wanaoisaidia ama wanaoifadhili kwa masomo kamilifu kwa wanafunzi, kwani walikuwa na muda mwingi tu wa kuzungukia zile shule za msingi ambazo wao wanazifadhili kama serikali ya kaunti, lakini kuchelewa kwa hapa ni kuwa walikuwa wanaangalia swala lingine kabla ya kufika hapa na kusaidia wanafunzi. Cha msingi wametoa wito kwa serikali ya kitaifa kushirikiana na serikali ya kaunti ya Lamu kuwasaidia wanafunzi hawa. Jukumu la elimu ni la serikali ya kitaifa kwa shule za msingi na wala si serikali za kaunti. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.